KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wetu wa KHAIRIYYA Online TV? Tunatumai umzima wa afya popote ulipo. Kama ndio kwanza unafungua channel yako ya KHAIRIYYA Online TV, tunakuomba usisahau kugusa alama ya neno subscribe, kwani hilo pekee litakusaidia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tu zinapokuwa tayari. Kuelekea sherehe za kielimu Shamsul Maarifi, jina maarufu Maarif Day, tayari taasisi ya Shamsul Maarifi imeshaanza kuratibu maandalizi makubwa kuelekea kilele cha siku hiyo. Hata hivyo, wafanyabiashara wa kanzu na wengineo wameshakita kambi katika eneo la tukio kuhakikisha na wao wanalisaka tonge kupitia Maarif Day. Sherehe za Maarif Day kwa mwaka 2025 zitafunguliwa tarehe 8 Julai na kuendelea tarehe 9 na kilele chake ni tarehe 10. Wengi katika wanawazuoni wanatarajiwa kuwasili, huku mgeni maalumu akiwa ni Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar bin Zubeiri. Ikiwa leo ni tarehe 3 Julai, kufikia tarehe 8 Julai bado siku 5. Lakini taasisi ya Shamsul Maarifi imeshaelekea kukamilisha zaidi ya 60% za maandalizi yake, huku wageni mbalimbali wakitarajiwa kuwasili muda wowote kuanzia sasa. Taasisi ya Shamsul Maarifi yenye makao makuu yake Duga, Tanga, Tanzania, ni moja katika taasisi zinazowakusanya watu wengi sana katika sherehe zake za kielimu Maarif Day. Kwa mwaka 2025, KHAIRIYYA Online Television wakishirikiana na Shamsul Maarifi Online TV wanatarajia kukusogezea karibu yako matukio yote mubashara kabisa, tena kwa wakati muafaka kabisa. Yote hayo na mengine mengi, hakikisha umegusa alama ya neno subscribe katika chaneli yetu ya KHAIRIYYA Online TV ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za Maarif Day na nyingi kutokea Tanga na nje ya jiji la Tanga. Pamoja na maandalizi ya Maarif Day kwa mwaka 2025, pia taasisi inakabiliwa na ujenzi wa bweni la wanafunzi lenye zaidi ya gharama ya shilingi bilioni 1, huku sherehe za Maarif Day zikitumika kama kinara wa harambee wa uendelezeshwaji wa ujenzi wa jengo hilo. Hata hivyo, wadau wa maendeleo na wapenzi wa Mtume Muhammad na Allah Subhanahu wa Ta'ala wanaombwa kuwekeza nguvu zao na juhudi katika kukamilika kwa jengo hili, kwani kwa hakika ukamilikaji wa jengo hili ni moja katika faida kubwa sana zinazotarajiwa kuiletea maendeleo taasisi ya Shamsul Maarifi. Kwa mwaka 2025 harambee itaendelea. Popote ulipo unaweza kuwekeza kwa ajili ya Allah kwa kuwasiliana na namba za mudhir wa taasisi ya Shamsul Maarifi zinazopita chini ya mkanda ama uongozi kwa ujumla. Wote mnakaribishwa kuwekeza katika jambo hili. Maandalizi yanaendelea huku eneo likiandaliwa kwa ajili ya wageni mashuhuri maarufu na wageni rasmi walioalikwa katika jambo hili. Hapa ndiyo mahala pekee ambapo wageni wetu huwa wanapata stara na utulivu kwa ajili ya kuweza kushuhudia maonyesho ya wanafunzi wa makao makuu, matawini na wale wote walioandaliwa na Shamsul Maarifi kwa zaidi ya miaka 50 iliyopita. Taasisi ya Shamsul Maarifi inawaalika Waislamu wote duniani kuhudhuria sherehe hizi. Kwa wale waliokuwa mbali wanaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya KHAIRIYYA Online TV na Shamsul Maarifi Online Television. Hivi punde tutakuwa na vipindi maalum vitakavyoweza kuletea karibu mudhir wa taasisi aelezee mengi kuhusiana na sherehe hizi za Shamsul Maarifi kwa mwaka 2025. Mimi Hassan Makanya ndio nayekuandalia nakala hizi. Endelea kubaki nasi.
KHAIRIYYA Online TV, kisima cha maarifa na burudani.